Tangu ambavyo umeanza kuiona Simba ya Seleman Matola dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Namungo, lakini pia vile vile dhidi ya Mbeya City. Leo hii mnadhani ya kwamba consistency ya goli tatu mtaenda kumfunga Azam FC kama mwendelezo wa Seleman Matola? Kwa kumalizia tu.
Sawa, sisi tunamwomba Mungu kwa sababu furaha yetu ni ushindi wa Simba. Kwa hiyo tunamwombea Matola kila laheri pia, hatumpingi eh?
Yes. Tumpinge.
Sisi tunamwombea kila laheri, aipiganie Simba na wachezaji kwa ujumla wajitume ili tupate pointi tatu, ndio muhimu.
Mara pap sio kwa ubaya, Azam FC akaondoka na alama tatu.
Ni mpira,
Sasa sikia Deriki, kama Azam anaondoka na ushindi hapo, mimi nitamlaumu tena Matola, asepe kabisa tena hapo hapo.
Utamlaumu nani? Na alama tatu. Eh? Kama
Sasa ndio asepe, yani asepe, hatoshelezi. Kama tunafungwa asepe tu,
leo.
lakini mimi
asepe, asepe,
Eh? Leo kama mnafungwa,
asepe, asepe, au nilete kipaza sauti, asepe.
leo mkifungwa na unaonekana kama inakuuma hivi
Sisi tunataka matokeo bwana, sisi tunachotaka matokeo, sisi tunataka furaha.
leo. Lakini kwenye matokeo si
Mtu ambaye atazingua Simba tutazinguana,
mtu ambaye
atatuzingua kwenye Simba tutazinguana naye.
kuzinguana kivipi hapo?
Halafu unamtumia ujumbe Magori pia, umenikumbusha. Magori alisema kwamba kuna watu wanaifurahia Simba kufungwa.
watu wanachekea chooni,
Kitu hicho amekiweka wazi. Sasa kama amekiweka wazi kitu hicho, Deriki, sisi tunataka atuambie hao watu ni nani.
atutajie
Nataka muambie kina nani?
Tuambiwe sisi wanachama kwamba hao watu ni nani ambao wanaihujumu Simba, sisi tutadili nao.
turuke nao,
Na kama hataji, ina maana anafuga uovu naye anafuga uovu. Kama ameamua kusema paka hapo kwamba Simba kuna watu wanahujumu timu, basi watajwe hawa watu, tunataka kuwajua. Sisi hatuwezi kukubali watu wakae Simba kwa ajili ya maslahi zao binafsi. Hiyo tumechoka. Watu wanapoteza maisha Deriki kwa ajili ya Simba. Jaribu kuwaonea huruma watu kama hao jamani.
Sasa nini kibadilike ndani ya Simba sasa? Nini kibadilike ambacho mnachokitaka wana mashabiki na wanachama?
Kwanza Mangungu aondoke.
Hilo la kwanza.
Yaani kwanza Mangungu aondoke, hatumtaki.
La pili, la pili.
La pili, hao bodi ya nani kwa upande wa Mo wajitathmini nao, wawe serious katika kazi yao.
Management hiyo
Management iwe serious.
kwa upande wa mwekezaji.
Bas.
Kingine?
Na hiyo Mangungu na wale wajumbe wake wote waondoe, wasepe tu. Uchaguzi unakuja bwana. Uchaguzi mwezi wa kwanza.
Na kwenye timu nini kibadilike?
Kwenye timu unajua, nikwambie fact moja.
Mna X factor?
Ngoja nikwambie fact moja. Kwamba sisi timu tunayo Deriki. Wewe umeona mpira ule upigwa pale Mbweni juzi?
Na nani
ni hatari.
Timu tunayo.
mmekutana naye? Na nani mmekutana naye?
Ngoja usiulize hivyo. Wewe usiulize hilo swala. Wewe uliza tulivyocheza.
Unaweza ukawa unacheza lakini unacheza na nani?
Sawa, lakini hata leo utaona.
Leo?
Ndio maana nakwambia ile sababu nilishakwambia kwamba option inatakiwa ipi, hiyo tushazungumza.
Ndio maana nikakuuliza swali la mara kwanza, mkifungwa. Nikakuuliza mkifungwa.
Lakini mimi nachotaka kwamba viongozi, unajua viongozi ni kiungo katika klabu. Deriki, kama kwa mfano sisi tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri, lakini viongozi hatuna.
Sadaka.
Upande wa pili, niwe mkweli, timu hawana, lakini wana viongozi bora.
Young Africans wana?
Una timu gani?
Si umesema upande wa pili?
Mimi najua Chabure.
Wana nini?
Chabure
Chabure wana viongozi?
FC au Nyuma Mwiko wana viongozi bora.
Wana viongozi?
Nakiri?
Mnatamani hao viongozi mngekuwa nao Simba?
Hapana. Hapana. Hawatoshelezi kwa Simba. Kwa Simba hawatoshelezi.
Simba ni kubwa sana,
Simba ni dude moja kubwa ndugu yangu, hawatoshelezi.
Lakini engineer ana fiti pale.
Kwa upande wao sawa.
Engineer ana fiti Simba.
hawezi.
Wala afiti. Wewe si una madudu anayefanya kimataifa sasa hivi? Maana ndani ameshafanya, sasa hivi kahamia nje tena kucheza na marefari.
Ana pointi 4. Ana alama 4 kwa mataifa.
Magoli mawili hapo wamezulumiwa watu hapo.
Malizia kwa kuambia mashabiki kuhusiana na mchezo wa leo.
Tuombe washabiki wajitokeze kwa wingi, tushangilie timu yetu kwa nguvu.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupate ushindi. Asante.